Niwaambie, katika Afrika nchi ambayo imewezesha wananchi wake kupata umeme vijijini kwa kiasi kikubwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi ni kubwa, sio mchezo. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie Wanambulu, pamoja na kazi nzuri tunayoifanya, lazima tumtie moyo kiongozi wetu, rais wetu. Lakini kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo. Wako ndugu zetu wanasema CCM haijafanya lolote, na wao kila siku wanahubiri katiba mpya, wanahubiri mfumo wa uchaguzi, tume ya uchaguzi, lakini sijawahi kuwasikia wanazungumza watafanya nini kwa ajili ya wakulima wa Mbulu, watafanya nini kwa ajili ya afya za Watanzania, watafanya nini kwa ajili ya wafugaji wa Tanzania. Hawana sera za maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Wao kila siku tume huru ya uchaguzi, kila siku katiba mpya. Hiyo katiba mwaka 2014 ilipoletwa katiba na Rais Kikwete na serikali ya CCM, wao ndio waligoma bunge la katiba, wakatoka nje. Mpaka leo katiba haikupatikana. Pesa nyingi za Watanzania zilitumika kuunda tume ya Jaji Warioba. Tume ikazunguka nchi nzima kukusanya maoni yenu. Bunge la katiba likaundwa na marehemu Mzee Samuel Sitta ndio alikuwa mwenyekiti. Makamu mwenyekiti wa bunge la katiba alikuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Ulipofika wakati wa kupiga kura sasa, ili hiyo katiba iliyopendekezwa ipatikane, wapinzani wote kina Tundu Lissu na wenzake wakagoma, wakatoka nje na ule mchakato ukakwama pale pale. Pesa za Watanzania zilipotea kwenye kuunda tume ya Jaji Warioba, kulipa maposho, kulipa mafuta, kulipa usafiri wa kuzunguka kona ya Tanzania. Pesa zenu zilipotea kulipa posho za wajumbe wa bunge la katiba. Lakini mwisho wa siku waliokwamisha katiba ni hao Chadema na wenzao. Leo tena wanataka tuache kupeleka maji, pesa za kupeleka umeme vijijini, pesa za kujenga zahanati, eti tena tuzirudishe kwenye mchakato wa katiba. Inawezekana hiyo? Huu ni mchezo wa kitoto kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkiwasikia wanaleta maneno hayo, ni maneno ya watu wanaosaka tonge. Hatuwezi kukubali mchezee pesa badala ya kuwapelekea wakina mama dawa wakajifungue salama, twende tukawafurahishe kina Tundu Lissu, alafu dakika ya mwisho wagome waondoke, pesa za Watanzania ziwe zimepotea. Inakubalika hiyo? Mko tayari Wanambulu? Tutoe pesa zenu za kujenga barabara twende tukawalipe watu posho? Rais Samia amesema aachwe afanye kazi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hakuna Mtanzania hata mmoja anayekula hayo wanayoyadai. Watu wanataka maji, watu wanataka umeme, watu wanataka afya, watu wanataka elimu. Kwa nini hawa Chadema hawazungumzii kuhusu elimu? Kwa nini hawazungumzii kuhusu afya zetu? Kila siku wao mikutano, maandamano, katiba mpya, tume huru. Kuna mtu anakula katiba mpya hapa? Kuna mtu leo asubuhi ameamka amekula katiba mpya? Na wauliza Wanambulu, kuna mtu ameamka asubuhi amekula ugali unaitwa tume huru ya uchaguzi? Watu wanataka maji. Tunataka wapinzani waeleze sera zao kuhusu kilimo, watafanya nini? Waeleze watafanya nini kuhusu vijana wetu wanaosoma kwenye mashule. Waeleze watafanya nini kuhusu kuweka zege kwenye milima, kwenye barabara yenu hii. Tunataka waeleze kuhusu maisha ya Watanzania. Lakini kwa sababu hawawezi, anayeweza ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Piga makofi. Baba wa Taifa alisema wakati anamaliza uongozi wake, nang'atuka, lakini naendelea kuamini bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Bila CCM madhubuti nchi yetu itafanya nini? Itayumba. Kwa nini? Kwa sababu alijua Vitakuja vyama vya wasakatonge, vyama vinavyopigania matumbo badala ya kupigania maslahi ya Watanzania, vyama vinavyotaka kuleta machafuko badala ya kulinda amani tulionayo Tanzania, vyama vinavyohubiri kuvunja amani kwenye nchi yetu, vyama vinavyohubiri vijana kulala mabarabarani, kutengeneza machafuko kwenye nchi yetu. Angalieni majirani zetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hatuwezi kukaa kwenye mkutano namna hii. Bomu limelipuka pale, watu wanakimbia. Hakuna muda wa kulima. Unapokwenda shambani unasikia risasi zinalia, unakimbia na mbegu zako. Malori ya kupeleka mbolea kwa wananchi hayawezi kwenda, machafuko yametanda. Tunataka hayo? Tunataka hayo? Leo Kongo watoto hawaendi shule kwenye maeneo yenye machafuko. Sisi tuna amani, lakini kuna wajinga wachache wanaona hii amani haina haja. Kwa sababu za njaa zao za kisiasa wanataka nchi yetu iingie kwenye machafuko. Anasema watu walale barabarani ili tupate katiba mpya. Sasa we bwana, mbona hii katiba mpya serikali hii ya CCM iliileta mwaka 2014, tumeenda mpaka bunge la katiba, nyinyi ndio mliogoma tukakosa hiyo katiba. Leo tena turudi kule kule? Inaingia akilini hiyo? Tulinde amani yetu, tulinde umoja wetu, tulinde mshikamano wetu. Nawaomba sana Wanambulu, wakija hapa muwapuuze. Hawana sera, hawana hoja. Sera zao za machafuko, sera zao za kufitinisha watu, sera zao za kugombanisha Watanzania. Hawawezi kutosha kutuongoza. Kazi ya kuongoza ni kazi ya CCM peke yake. Piga makofi. CCM ndio chama chenye sera nzuri, ndio chama chenye muundo mzuri. Tunao viongozi mpaka kwenye shina pale, kwenye nyumba 10, 20, 50. Tukitaka kujua Wanambulu wanataka nini, tunao mfumo. Hawa wenzetu wanatafutana tu, anaangalia msela mmoja hapa wilayani, anasema wewe ndio utakuwa katibu wa Chadema wa wilaya. Anatafuta na muhuni mmoja pale mkoani, anaongea ongea sana, sasa wewe ndio utakuwa katibu wa Chadema mkoa wa Manyara. Huku chini shida za wananchi, shida za wakulima, shida za wafugaji hawazijui wala hawana haja nazo. Chama kilichojipambanua kutetea maisha yenu ni Chama cha Mapinduzi. Tunakwenda kwenye uchaguzi, ndugu zangu, twende tukakichague Chama cha Mapinduzi, twende tukamchague Rais Samia, rais makini, rais muungwana, mwenye mapenzi na Watanzania wote. Niseme nisiseme? Kwanza hawa jamaa zetu wapinzani, nyie mnakumbuka wakati wa hayati Dr. Magufuli alivyoona wanamchefua, akasema sikiliza bana, kwani nyinyi mnataka kufanya maandamano Mbulu, mna mbunge Mbulu? Hatuna. Akasema ambaye hana mbunge kwenye hilo jimbo ni marufuku kwenda kufanya vurugu. Kila mtu akaambiwa akafanye mkutano mahali alikoshinda kwenye kata. Kama una diwani ruksa kufanya mkutano. Lakini wewe utoke kule Hai eti uje hapa kwa Mheshimiwa Zakaria unataka kufanya mkutano, kwani wewe ni mbunge? Kwa hiyo aliwapiga pini, hakuna mikutano ya hovyo, hakuna maandamano. Wakanuna, wakasema na ruzuku watuchukui, wakaiacha. Kaja mama juzi, hao mbio Ikulu, wakapewa juisi pale Ikulu, wakanywa juisi pale, wakapewa na maandazi ya Ikulu ya Watanzania. Wakaulizwa mna shida gani? Oh, unajua wakati wa awamu ya 5 mikutano yetu imezuiwa, tusaidie mama. Sasa mikutano yenyewe si mlikuwa mnafanye mahali ambako mna mbunge. Kama huna mbunge aliyeshinda mwache afanye kazi. Wakalia sana. Akaambia basi tutaliangalia. Akawaruhusu mikutano. Kesho tena hao hapa wakagonga hodi Ikulu. Sasa nyie bana vipi? Mmenogewa na juisi za Ikulu au? Ah, ruzuku. Ruzuku yenu ilienda wapi? Unajua tulisusa hapa katikati hatujaichukua muda mrefu. Mama kamuita Mwigulu waziri wa fedha. Wewe Mwigulu vipi ruzuku yao? Ah, Hii ruzuku tulishapeleka Mbulu kujenga vituo vya afya, hawa si walisusa? Tumepeleka Mbulu, hawa walisusa. Na hela za serikali, bajeti ikishavuka ile hela inaondoka inaenda kwenye maendeleo sehemu nyingine. Wakalia pale wanagaragara, tusaidie mama, hatuna hata hela ya kuendesha mikutano. Kwa mapenzi na huruma, rais akamwambia Mwigulu, tafuta tafuta fedha wapi? Wakapewa ile ruzuku. Kesho hawa hapa nini? Kuna wenzetu wako magerezani. Wamefanyaje? Wewe unajua huko walikuwa wanatukana, wana kesi za uchochezi, na wengine walikuwa na kesi za kutengeneza machafuko, kuchoma vituo vya mafuta. Kwa hiyo mnatakaje? Tunaomba wasaidie watoke. Akaambia lakini hili gumu. Ah bwana tusaidie. Akawasaidia wakatoka. Wakarudi, tunataka maandamano. Yaani kama mtoto mdogo hivi, ukimpa nyonyo, ananyonya kidogo anatupa, anataka andazi. Ukimpa andazi anaanza kuchora chini, kanagaragara, kanalia, kanataka kiazi. Ukikapa kiazi tena na chenyewe kanaweka kwenye matope akataki. Maandamano haya maandamano. Na jeshi la polisi wakaambiwa walindeni wasije wakapigana wakasema CCM imewapiga. Yote hayo mama kawafanyia, lakini shukrani hawana. Baadaye wakaanza kuzunguka, wanamtukana, wanamkejeli.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.